Well, today, hey, leo nakwambia kama hautoki jasho ukiwa kwa nyumba, it is your fault. Makosa ni ya nani? Makosa ni yako. Because right here on the show Entertainment Thursday, today we are all about ensuring that you get to dance. You get to just stand up and shake your body a bit. It's good for the soul and it's also good for your body. This is Entertainment Thursday right here on GoodMorningKenya, and right now I am joined by someone who is really famous on TikTok. Yes, he goes by the name the Dancing Maasai. He's here with the outfit, ako adorned in that African attire, the Maasai luku, and he also is a dancer.
Yeah.
Yes, he's a dancer. Ole Tile is the name. Ole Tile, mambo?
Yeah. Poa sana.
Hey, tumetoa jasho haki.
Yeah. Kabisa ni kumoto.
Eh?
Kumoto mazee.
Ni kama watatuashia AC.
Yeah.
Jiintroduce kwa watu.
Oh, what going on down? Naitwa Ole Tile the Dancing Maasai. Mi ni msanii. Yeah. Msanii. Mi ni mwimbaji, mi ni dancer, mi ni influencer, mi ni brand promoter. Yeah, mi ni mwanabiashara.
Yeah.
Yeah, mi ni kila kitu.
You're an artist as well.
Yeah.
Wewe ni msanii?
Ndio.
Ah, okay.
Kabisa.
So, acha tuongelelee TikTok kwa sababu huko sasa ndo kwenye watu wanakujua zaidi.
Okay.
That's where people got to know about the Dancing Maasai.
Ani. Ndio.
Uliingia TikTok lini?
Yeah.
Vile tu uliingia, did you just start with dancing? Ama how did you go about getting into TikTok? Ukiingia ulijua mi naingia nikuwe na dance?
Ah, niliingia juu marafiki zangu walikuwa wameingia. Okay, actually kuna rafiki yangu anaitwa Prince Jack na ndugu yangu mwingine anaitwa PJ. So nilionaga walikuwa wametangulia kuingia, so sikuwa najua inawaka aje. Mimi pia nikaingia tu juu familia pia imeingia. Nilianza na kudance, nilikuwa na post video moja maybe kwa mwezi, pole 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 hadi nikaanza kuwa serious last year ya wakati brand ilianza kushika. Yeah, so from hapo nikaona jobs zinaanza kukuja and nikaamulia kupatia kuifanya na nguvu yote tu.
Yeah.
Ndio.
Ukisema brand inashika huko TikTok, unamaanisha nini?
Ndio.
Are we talking about the views? Are we talking about the comments? Are we talking about, what are we talking about ukisema brand yangu sasa ilianza kushika?
Okay, ile time unajua naongelea kuhusu comments, views na vile wasee walikuwa na wasee walini receive. Yeah, nili come up na my own style na vile nilijaribu. Unajua nilikuwa na dance ka hao wengine, nilikuwa tu kawaida, but when niliji identify nikaamua kufanya hivi, then vitu zikapick tu mara moja.
Sawa.
Yeah.
Sawa, wacha we take a break and then we come back. We're going to be back with a Dancing Maasai in a bit.
Yeah.
It's right here on GoodMorningKenya Entertainment Thursday, where we get to entertain you and get to have discussions and topics with different people who are doing amazingly in the entertainment scene. And if you had been with us a couple of minutes ago, you know that we are having the Dancing Maasai in studio by the name Ole Tile. And Ole Tile kule TikTok ameshika kabisa. Yani he's just there trending on TikTok. Ole Tile, we were talking about brand kushika on TikTok.
Ndio. Brand kushika, ndio. Ndio.
So when do you say brand imeshika? Ulikuwa unasema ni engagements, views.
Yeah, alafu pata zile jobs, yeah, maybe unapigiwa simu unaambiwa kuja nataka unisukumie product, nini product fulani kwa page yako. Yeah, hivyo hivyo. Yeah.
So hampush tu ngoma, because hata akina Guda ambao nilikuwa nao hapa hivi, we were talking about venye TikTok imesaidia mziki, the industry in general, not just in Kenya, kila mahali, kwa sababu ngoma yako ikishashika TikTok, jua watu wameijua.
Ndio. Ndio.
So you're not just working with artists, una work pia na watu wanafanya, una push products tofauti, not just
Ni kweli. Yeah, na push products tofauti. Yeah, kama juzi nimetiwa moja inaitwa Homes Heart Properties, hizo maunga nini. Yeah, bado mimi huzifanya tu. Yeah, so unajua when una push mtu anakuwa interested na kazi unafanya na pia zile na engagement ambazo ziko kwa page ya.
Unapata.
So inawork hivyo tu vizuri.
So does TikTok pay in Kenya aside from brands kukuja kukutafuta ndio uwafanyie kazi wakulipe? Does TikTok generally just pay? Are you paid according to the number of views you get?
Haya, hapana. Tuseme ukiingia live, wewe unaingia live unaongea na fans wako. Yeah, ambao wakituma gifts, hizo gifts ndo zile pesa ambazo unazipata. But kulipwa tu sijaiona. Kwangu
Oh, it doesn't pay. Like hata ukiwa na tuseme views 1 million, hakuna hata shilingi.
ai, hapana. Niko na views, video zangu karibu Zote ziko over 900.
Thousand.
Yeah, but sijaipata anything. But kile najua tu ni ile ukiingia live, yeah, hizo gift ambazo unazipata ndo.
Gift ndo ziko in form of money.
Ndio.
Yeah, but I hear TikTok Africa tu ndo hailipi like that, but in other continents wanalipwa according to the views.
Ni kweli wanalipwa.
Okay, we hope that it's gonna come here pia.
Ndio. Ah, ipo siku.
Pia huku pia ianze, ipo siku.
Ni ipo siku.
I love that.
Yeah.
Pia huku ianze kulipa.
Ndio.
So lini exactly ndio sasa wewe uli blow on TikTok and ni video gani ulikuwa umefanya?
Kuna ilikuwa last year, kuna wimbo fulani ya Ohangla inaitwa Nyasuba. Yeah.
Oh, yes.
So tulifanya na rafiki yangu alikuwa amepost kwake, nika download nika repost kwangu. Kwenda tu home asubuhi napata iko 1 million. Kidogo nimepata like 20,000 new followers. So kuanzia hapo nikaanza kuwa serious kabisa.
Yeah.
Ndio. So kutoka hapo nikazidi kuzidi hadi venye ilifika last year kitu December hapo. Kwa Kelea Mzabibu hizo ngoma zingine naona ai, nikasema God imeanza kukuja.
Zikuje.
Wacha tuende nalo tu. Ndio.
Una feel kama TikTok is the easiest social media platform for someone to grow kuliko hizi zingine zote?
Hai, sana. Sana ukicompare na Instagram, ai, TikTok iko sawa. Juu unajua TikTok ikifanya watu wanapenda vitu funny, si lazima ukuwe serious. Unaweza chukua tu simu yako unaweka hapo, umesonga nyuma kitu kidogo, ushapiga 20 million, ushapata followers wengi, kidogo kidogo jobs zimeanza kukuja. Yeah, ndio.
Yeah. So TikTok ndio the easiest.
Ah, the easiest.
Na the minute umesha like ukisha blow like that, venye sasa unasema we ulieka tu and ukasahau and then ukiangalia unapata imeshafikisha million views.
Ndio. Yeah.
Does it mean that sasa ukishafika that point it's just up from there ama kuna time?
Ai, hapana, ukirelax unarudi pale chini. So ni ile kuwekelea kuwekelea kuwekelea. Juu kama mi na post video 10 kwa siku. So yeah, mi post na kama niko kama siku ya kushoot, mimi na ndugu zangu si make sure kila mtu ametoka na video ka 70.
10.
Juu unajua hizi 70 itakusukuma wiki nzima. So ni ile ukiekelea ikiomoka unawekelea, ikiomoka isipoomoka zidi kuwekelea kuwekelea. Tuna ukijua sound fulani ambayo inakupatia views, make sure unaenda na hiyo sound. Unaona sasa vile mimi nasonga na Mzabibu. Yeah, watu wanaongea oh, but nawekelea tu, naekelea tu, hivyo tu ndio.
Yeah.
Yeah.
So TikTok saizi ni ka job. Juu kama unaweka video 10 in a day.
Ka job kwangu. Yeah.
Though una bulk shoot, unaenda siku moja, mna shoot nyingi at a go and then now you unaenda tu kizi.
Yeah, tuna shoot mingi ndio. Oh, yeah, kazi yako ni kuzipost juu unajua hauta shoot kila siku.
Yeah.
Leo unaweza itwa maybe meeting, kesho unaenda job, so utapata ile time ya kushoot. Ama unaweza enda job utoke kitu saa 12, unajua light pia itakuwa. So ukipata hiyo chance unapiga tu. Ikiwezekana hata 100 wekelea, ndio.
Are you an actual Masai? Ama hii ni for show, ni showbiz?
Mimi
Ama wewe ni Masai ukweli?
hapa hii ni cocktail ya Luo na Masai, ndio.
Yeah. Okay.
Yeah.
So ulidecide aje sasa utakuwa una dress hivyo?
Okay, kulikuwa na competition fulani ilikuwa 2021 au 2020 ya product fulani tu. So tukatumia message na tukaambiwa wasee wako creative. So mi nikajaribu kuangalia, ndugu yangu akachukua nini character ingine mwingine, so nikabaki sina kwenda kwa kioo nikakumbuka, nakuwaga na hairstyle watu hii nikichukua shuka nivae. So kuvaa hiyo shuka kufanya hivyo nikakuwa number one East Africa. So kuanzia hapo ndo jina ika grow hadi ni vile niko hapa. Ndio.
You're number one East Africa.
Yeah, nilikuwa number one East Africa.
Ilikuwa ni competition gani?
Ilikuwa ya Diamond ya Infinix. Ah, Itel.
Yeah.
Yeah, ya simu. So tukakuchapa hivyo nikakuwa number one, nikagiftiwa TV, pesa kidogo na contract ya 6 months. Ai, nikasema God ni nani? Wacha niende nayo.
Ukaamua sasa you're running with this kwa sababu uliona this is your money maker.
Yeah, hivyo ndo nilienda nayo. Even though mother alikuwa anazuazua, anaambia mom iko hivi, but aliona venye alianza kucheki na tuma ka kitu.
Yeah.
Iko sawa.
Akatulia.
Nayo na akasema nini unahitaji, anambia nataka anashona. So hivyo ndo ikaanza kuflow tu.
Yeah.
Ndio.
So ziko na meaning ama?
Azi uko na meaning but mimi unajua mimi ni Mkristo. Yeah.
Oh, so wewe unadunga for luku.
But si kitu mbaya, ni kitu sawa tu.
Yeah. Yeah.
Ndio.
Haya, tuongelele nywele yako.
Okay.
The first thing nimekuona nikakuuliza surely uliamua tu hii ndo hairstyle. Uko kipara mpaka hapa alafu kuna dread.
Hadi hapo. Yeah.
So
Nilipataga accident.
oh.
Okay, nywele yangu haiwezi grow side moja. Ilikuwa mwaka gani? Ilikuwa road show ile kupiga ma Samoson hizo. So kupiga piga ule mse, ule security alikuwa amewekwa kuangalia barabara pia kazuba na show. Nikagongwa na gari nikarushwa kwa motorbike. Motorbike ilikuwa imebeba kondoo. Nikavutiwa kwa lami. So hii side moja Nywele hizi grow poa, ina mea moja moja. Kuna kaska, unaona hata hapa hivi.
Oh yeah.
Alafu hii goti moja nikikaa chini sana, nikiamka magoti hutokana, so lazima ni sijui kama unaisikia.
Yeah.
Yeah, lazima nirudishe.
Yeah.
So sasa venye nilikuwaga mwoga tu wa kutoa, but venye nilifanya ile challenge nikakuwa number one. So nikaanza kuzoea pole pole. Ah, nikasema God pia hupatianaga second chance. So nifanyaje? Si hadi niko hivyo, acha niende nayo tu. Yeah.
Oh, so in actual sense nywele haigrow.
I grow side moja. Yeah.
Oh, so mtu anaweza fikiria tu ni style.
Yeah. Ni style, yeah.
Unique, I'm sure ulikuwa tu unaona huyu aliamua tu hii ndio ikue.
Yeah. Yeah.
Actually hata hiyo ni swali karibu ningeuliza.
Eh, like style yake.
Yeah.
Ndio.
Oh, I love that you came out of that ukaamua sasa sitashinda hapa nikipitipati ati nalia, oh sijui, you just jump out of it.
Yeah, anashukuru. Ndio.
Unique, kuuliza swali.
Najua kwa industry maybe kwa ukifanya hizo challenge zako umepata trolls mingi sana, maybe wasa wanakuambia hey, mara sijui ni nini unafanya.
Sana, yeah.
How do you deal with those trolls?
Ah, mi wachilia tu. Naiachaga tu hapo.
Isonge tu ikisonga.
Eh, ama nikipata comment, nafanya video na mreply na hiyo video. Eh, na mi rudia rudia naye hadi na change nini yake, so yeah.
Ushaipata tu ingine yenye ile kuna ile troll tu unapatanga unaona yenyewe hii karibu niweke chini.
Huyu ako personal.
Eh.
Mara ya kwanza kupost video sasa nikiwa sio siku nimechochwa na ndugu zangu, bro unaweza fanya hivyo, nikatoa kofia. So kufanya hivi, nikauliza wewe ni mganga ama mchawi nini? Actually nikula karibu wiki nzima, sikuwa nataka kutoka nje, but venye siku zilikuwa zinapita nikaanza kuzoea tu, nikasema ah, as long as simuoni,
Yeah.
Yeah.
unajua ni comments tu, hatuonani. Ah, nikamwambia iko tu ile itakuwa, na nikamwambia God nipatie tu ile courage ya kuface hizi story. Yeah.
Muhimu sana.
Ndio.
Alright, kama kuna kitu moja with TikTokers, I feel like wako na togetherness. Sijui kama ni mimi tu naona hivyo, lakini na feelingi TikTokers wako na umoja sana.
Ndio.
Like you see collaborations za TikTokers nyingi sana, unaona sijui wameenda retreat, wameenda place huko, kazi yao ni kushoot, kushoot, kushoot.
Yeah. Kushoot, yeah.
Do you feel the same now that wewe uko huko ndani? Mi naongea, okay, niko TikTok but sikuangi active.
Okay, yeah.
But now for someone who is active and you know your fellow TikTokers, do you feel TikTok iko na togetherness fulani? And what's the importance of having your togetherness?
Yeah, iko na. Okay, nile unajua tukikaa pamoja vitu mingi happen. Let's say tukifanya collaboration na wewe, mi naweza mi kupatia followers wangu, nikikupost kwa page yangu na kuintroduce kwa followers wangu, ukinipost kwa yako, unani introduce kwa followers wako, alafu pia tunapatiana ile motisha. Lazima nikukumbushe mazee unafaa kupost. Kama ni zile video 10, mi nikishoot lazima mi nikituliaga nione mtu kama Prince Chaka ama PJ amefanya shughuli na mimi sijashoot, huwaga inanichuna. Semanga lazima nitafute video kwa siku nifanye nini? Nifike pale. So si ukumbushana tu. Ile umoja naonaga ni nguvu. Alafu pia kila mtu come up na ideas. Let's say unajua ukitulia peke yako huwezi jua, huwezi fikiria kitu gani iko sawa, but when unaongea kisha na mwenzako, I think yeah, hu inuana sana. Yeah.
Hakuna point una feel ai huyu tukifanya naye sana I think anapata watu wengi zaidi.
Ai, kwangu mi ugain sana. Yeah. Mi ugain sana. Sijaipata hiyo ati nani, zi. Yeah. Alafu si uchanuana, si upendana sana. Ndio. Yeah.
And it's very important for the industry as well.
Kabisa.
So how do you pick which video to do, which song to ride on? Like what makes you decide tunafanya hii leo, tunafanya hizi?
Anile, okay, si utry. Nile ukisikia unajua wewe unapenda kitu, unapenda kitu unafanya. Ni same to me. Nile nikisikia song, but let's say nione mtu fulani amefanya, nione kwake namba imepick. Mi pia najaribu. Then ikipick naambia mtu kama Prince Chaka, kaka, angalia sound. PJ bu angalia hii sound. Kama ama kwa page yake inaamka, mi pia na try. So si ufanya tu hivyo, tunajaribu, tunaona hii sound haiendi, tunaachana na hii. Hii sound inaenda, tunaenda nayo hivyo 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 hivyo.
So there are sounds zenye zinaenda na kuna zenye haziendi. So it doesn't matter ni nani anaifanya.
Na kuna
It depends with the sound.
Ndio unaona ka
Sababu wewe mwenye uko na followers kuna sound unaweza fanya na bado haisongi.
haiwezi enda. Unaweza kuona more than 100,000 followers. Ukiweka video, 200 views, 20 likes. So si uangalia tu ni gani sound gani iko poa. Yeah.
Na pia huwezi jua, lazima ufanye kwanza ndio ujue kama inasonga ama.
Lazima unajua okay, wewe unaweza kuwa na followers wengi, mimi niko na wachache. So ukiweka kwako iendi, mimi nikiweka kwangu Inapick. Unaona kama Mzabibu, kuna ule dem alikuwa amevaga into dangari.
Yeah.
Unaona akifanya hakuna mtu alikuwa anajua, but watu walipenda venye alikuwa anafanya.
Yeah. Yeah.
So sio pia unajaribu kuwekelea, unaona ina pick. Ah, hivyo unazidi, mwingine pia anaona hadi inakuwa hivyo.
By the way, Mzabibu, nani alianza hiyo challenge? Is it that lady with the dangari ama ni huyu msee fulani ako na madredi fulani alafu amefunga trouser na kawaya?
Mimi ule okay, mimi niliona ule dem alikuwa amevaa dangari.
Yeah.
So niliona video zake kaa tatu. Kutoka kwa hiyo sound nikapata ule mwenye anaitwa nani? Ule mwenye alikuwa na
The dreadlocks. I don't know his name. Eh.
anaitwa Clean Heart. Huyo Clean Heart yeye alikuwa ameekelea sound but haikupick. Wenye ule dem alikuja akafanya, I think ule dem alifanya watu wakajua hii sound inasonga. Yeah. But yeye ndiye aliekelea, nikawa uwekele ikose kuomoka, mimi nikuje nifanye ipick.
Mtu mwingine afanye. Yeah.
Yeah.
So everyone mwenye sasa anafanya Mzabibu, just be sure that utapata views.
Lakini kuna okay time zingine hazisongi. Juu nilikuwa nasikia kuna time ya kupost. Unaweza post kuanzia sijui afternoon hapo. Okay, kila mtu anakuwa na nini yake.
Oh, ina depend pia na time.
Hutegemea, but kwangu mi hupost kutoka saa 4 hadi saa 6 usiku ama saa 4 usiku, na kwangu naona ina work vizuri.
From saa 4 asubuhi mpaka saa 4.
Saa 4 ama saa 6 usiku.
Yeah.
Yeah, unajua hapo saa 6 saa 4 time watu wametulia, hakuna mtu ako na pressure, kila mtu ako, yeah, ndio.
Okay. Sijakuuliza where dance started for you.
Yeah.
You know, haiwezi kuwa tu ilianza na TikTok.
Hapana.
Probably maybe you were in a group or maybe just tell me about your story on dance.
Yeah. Alilianzaga kama nilikuwa na dancing kwa church. Yeah. Hadi saizi mi bado.
Unique, nimekuambia kila mtu anaanzaga kanisani.
Kanisani.
Hadi saizi
Alafu mnatoroka.
Sijui nini na happening hapa katikati.
hapana, mi sijatoroka, mi bado niko huko.
Oh. Oh.
So nilikuwa na dance huko hivyo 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 pole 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 pole, ikakuja tukakuwa Gospel Boys, yeah, kutoka pale tukajoin, tukatengeneza crew ya mtaa, tukaenda high school hivyo, nikarudi hadi vile tumefika hapo. Yeah, huko tu ni West Pokot. So tulikuwa tuna dance ile modern dance, though wazazi walikuwa wanapenda.
Oh, kwa nini?
Yeah, walikuwa wanataka kitabu ama okay, mimi nilikuwa footballer. So alikuwa ananiambia ni kitabu ama ball, kitabu ama ball. Akisikia story na kudance anasema ai, hakuna mtu kwa familia ashai dance sijui, unaona. So nakwambia hii kitu ina future. Yeah, but when si tulihepa home. Tuliambia madheni aje tunaenda kucheki beshte yetu, tunafanya nini? Tunarudi. Hivyo vitu tulikuja hadi saa hii.
Mbona mlikuja Nairobi na mkakwamia huku?
Hivyo tukakwamia huku.
Bado mama anangoja umalize kuona beshte yako urudi home.
Bado nione beshte yangu nirudi mtaa.
Yeah.
Ndio.
But would you say dance is something that is paying your bills?
Kwangu inalipa. Yeah, siwezi complain. Kwangu inalipa sana. Ndio.
So for someone out there ambaye ha believe in talent paying, what would you say to them?
Hey. Ona
Kwa sababu wanasema talent Kenya hailipi. I don't know how true that is.
Okay, maybe kwa wengine ilipi, but okay, si poa ku give up na kusikiza story yenye watu wanasema, unaona. Okay, kuwa creative ni kitu poa. Si okay, ni ile wanasemanga try ku come up na kitu yako, unaona. Ndio tunaweza soma si wote na si wote tusifaulu, unaona. Kila mtu ako na ile kitu yake. But mimi kwa field yangu nasema ndio tuko wengi, but kwangu napokea na okay, na feel vizuri cause inanisimamia kila kitu. Ndio, na si mimi peke yangu, hata familia yangu. Ndio. Yeah.
Ulikuwa uongeleshe mtu mwenye maybe ana feel amekalia tu talent yake because hayuko sure.
Ndugu yangu, dadangu, si poa kukalia, unaona. Okay, try, ni fiti kujituma, ni fiti kurisk, unaona. Ni fiti kurisk. So usifeel like ati umejaribu mara ya kwanza ikakataa. Hata si mimi pia nimejaribu karibu mara 20 imekataa. Iko na post video inakaa siku 4, iko na 2 likes, maybe 70 views, but consistency mazee ni kitu poa. Yeah, alafu pia God. Jaribu tu, sukuma, jitume vile unaweza jituma. Hivyo tu. Yeah.
Siri ni kuwa consistent.
Ndio.
Wanasemanga consistency is king.
Kabisa. Yeah.
Yeah, as long as when you keep doing whatever it is that you do, lazima tu itajipa because you keep getting better because you keep doing it.
Ndio. Lazima itajipa. Yeah, ni kweli.
Yeah.
Yeah.
Why pia umesema wewe ni mwanamuziki.
Yeah.
You sing? What kind of songs?
Mi rap.
What genre?
Mi rap. Uchapa hip hop.
You're a rapper?
Yeah, rapper.
Ai, tufanye something.
Nipatie instrumental.
Bana instrumental ni kama achape a cappella.
Acha tutafute.
Sawa, acha uangaliliwe. And as akitafutanga instrumental for you to rap for us, maybe is music something You're planning to do long term, you're planning to pursue?
Ndio. Music.
Like kuimba, kurap.
Kurap hapa. Okay, niko na bro wangu mdogo anaitwa na you know. So okay, I think hiyo field inamfavor yeye. Juu to me dance inaniingizia do vizuri. Nikifikiria music mazee kuna competition huko. Na pia nimekawia sana but mi uchora, naambia bro ni aje hivi, yeye pia ananiambia kaka iko poa, tunatupiana tunatupiana.
Yeah.
Ndio, but when God, okay, God akiallow ipo siku. Ni cha nini tu.
#IpoSiku.
Yeah, ipo siku.
Aya, Unique amepata, tupatie ka instrumental and then the Dancing Maasai will rap for us.
Yeah.
Let's go.
Yeah. Nipate kwenye street, nimebeat to the feet. Maisha ni kulia na tena kufurahia. Jona Makena lilia, Obama kafurahia. Street life, mina hustle na kugambo na kupambo kama niko kwenye jango bar. Pia mina mambo ki mziki mina stadi ni talanta siku stadi. Kipaji kutawaji mazuri ni kama taji. Baraka inapotua tumake pia hatua tunajua kutambua kile tunachokivua. Siku njema tunajua iwe mvua ama jua, tunamwomba Mwenyezi jua tuweze kuzikakamua. Street life mina hustle na kugambo na kupambana kama niko kwenye jango bar. Pia mina mambo oh oh yo.
By the way, muziki iko sawa.
Iko sawa.
You are a good rapper.
Wala nashukuru.
Kwa hiyo unasema hiyo ni kama utaiweka kando ama you just want to concentrate on one thing?
Anataka ni yeah,
Yeah. So mziki unaifanya wetu kujibamba.
ya kujibamba tu.
It's something you enjoy doing, but it's not something you're looking at a long time, long term ikujenge.
Yeah. Hapana. But siku ikifika vile nimesema tu. Okay, mi huimba tu wakati niko na stress. Yeah, kujibamba tu. Yeah, ndio.
So what are you looking at long term as the Dancing Maasai? You know, the TikToker. I don't know if uko sawa ukiitwa TikToker.
Niko tu sawa.
You know, the TikToker, what are you looking at in the long run?
Ndio.
Is it that sasa ni TikTok too? TikTok is where you are going to be based and that's what you're going to run with. Ama you have other, maybe ideas that you're thinking of, like just what's next for the Dancing Maasai?
Okay, niko na plans kadhaa. Okay, nataka kutumia hii TikTok kunifikisha mahali. Okay, nataka nifungue shop yangu ya unacheki. Okay, hizi shuka, hizi accessories na pia nataka nifungue shule ya watoi. Yeah, kudance tu na watoi.
Oh.
Yeah, ndio.
You want to open a dance school for the young, young, young ones.
Yes. Ndio. Alafu pia tuko na center inaitwa Sambaza Love Africa. Okay, si hapa si udeal na watu hawajiwezi. So si huenda pale tunajibamba nao kuwapatia food. Yeah. So bado naisukuma tu, iko chini ya maji ndio.
Okay. Bado unaisukuma. All right.
Yeah.
You can, okay, they already are following you, but you can just tell them where to get you for those ones who are seeing you for the very first time na wangetaka kukuja wakufollow.
Ndio.
So tell them where to find you on social media.
Okay, unaweza nipata TikTok at Ole Tile the Dancing Maasai, Instagram The Dancing Maasai, Facebook The Dancing Maasai. Yeah, kila mahali. DM mi hujibu, ukitaka tu dance pamoja, unataka nikufunze mzabibu, tuko pamoja. Yeah, ndio.
Let's dance one more song tukimaliza.
Okay.
Yeah. Ah, Mr. Seed again. Yo, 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 yo. Niko na one life to live, one life to live, mi nataka muni celebrate. Niko na one life to live, one life to live, mi nataka muni celebrate. Leo tuna dorime faso la dido. Tuko pamoja ramnataka tuna do. Leo ni makelele lele lele hadi kesho.
Cheki poriko best, poriko top, leo tunakanjana na machek. Shida si do, shida ni pombe kiwa less, na tuko zone, na venye bana tuna flex, waita situmes, leta hizo mapest.
Hey, juu ya blunt ndo shin tunavuva ni dancer lyrical doctor ni Buddha zimeshika tuko high hivi hivi macho zimenyanya flight mode easy easy wenda poa na Malawi fresh Bob Marley fresh juu ya matawi ni kiskank misinawi koro ndo imenifanya wanati kasigode juu ya kuki misitaki ni namba uno bazo unaweza pull up moshini ya ngwai kurubai na makulo same thing fully loaded zote ni alarm zote ziko box yani zote ni ajab.